Yaani hili eneo hamuoni kama lipo chini ya uchunguzi? Kwamba haitakiwi mtu kuwepo hapa?
Si bro, tuelewe bro.
Yaani hamuelewi kwamba hili tepo hamjailiona au mnazuga?
Samahani bro, sisi tuliona sehemu hii tumekusanyika tupige story tu.
Mimi nahisi nyinyi ndio watu ambao tunawatafuta, si ndio?
Sikia bro, sisi hatujui sheria. Kwa tusamee kaka.
Yaani mimi sijaelewa. Yaani hamjui sheria kwamba hamjui maana ya tepu kwamba ikizungushwa hivi kwamba mtu hataki kuwepo hapa au mjui sheria vipi? Yaani sijaelewa.
Hatukuwa tunaelewa bro.
Kwa hiyo na wewe boy smart hivi kama wewe hujui maana ya tepu nini inamaanisha, si ndio?
Hapana kaka, hatukuwa na maana mbaya sana. Kwa hiyo tusamehe kwa hili.
Ase, iwe na mara ya kwanza na mara ya mwisho kufika sehemu kama hizi, sawa?
Shukrani sana.
Kwa sababu hili eneo bado linafanyia uchunguzi. Sawa? Kwa hiyo mtu anapokutwa hapa anaweza akahusishwa kwa namna moja au nyingine. Sawa sawa? Basi naombeni ondokeni na msirudi tena hapa.
Fresh.
Kwani vipi?
Naina yuko wapi?
Naina hayupo hapa. Kwani kuna shida gani shemeji?
Ina maana Naina hajafika hapa.
Mimi Naina sijaonana naye muda mrefu. Isitoshe pia sina mawasiliano naye kwa sababu nilikuwa nadaiwa kodi hapa. Nikaamua nisukume simu kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa hiyo sijawasiliana naye kwa kipindi hichi. Kuna tatizo lolote? Shemu. Shemu.
Dada. Zu. Dada.
Abe.
Kaa. Nilipita mjini. Nikaona sio mbaya nikuletee zawadi. Nahisi itakuwa nzuri kwa ajili ya kutunzia siri yangu.
Asante.
Na kama utakuwa na shida nyingine yoyote, usite kuniambia. Mimi niko ndani. Naomba uniandalie chakula. Mke wangu.
Sijui nianzie wapi yani.
Kuhusu nini mke wangu?
Naina mpaka sasa haonekani. Simu zangu hazipokelewi na sasa hivi hapatikani kabisa. Na sio kawaida yake. Nimejaribu kwenda kwa bwana yake lakini sijafanikiwa kumpata.
Njoo mke wangu. Matatizo yanatokea mke wangu. Na Naina ni mtu mzima. Mimi naamini huenda ni dharura tu imetokea. Na akirudi hatakuelezea kwa upana. Shemeji yangu hana watoto huo bwana.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi tuangalie leo na kesho. Na kama hatorudi, basi tuangalie namna ya kumtafuta, sawa? Mke wangu, mimi nadhani ukajimwagia maji. Hii tuende sebuleni tukale chakula.
Sawa mume wangu.
Basi mimi natangulia sebuleni. Usichoke.
Wenyewe. Wenyewe.
Nakuja.
Karibu.
Shukrani sana.
Karibu ndani.
Nimekaribia. Lakini sitoingia ndani. Nimekuja kwa ajili ya kumuulizia Naina.
Naina?
Ndiyo. Kwa sababu dada yake alikuja kwangu na nimekuja kwa ajili ya kufahamu nijue naanzia wapi.
Naina.
Kuna shida yote?
Vipi mzee? Mbona getini hapa?
Hapana.
Zu, hem tupishe kidogo.
Nina haraka kidogo ndugu yangu. Ila lengo langu ni kuja kumuulizia Naina. Kwa sababu Nifa alikuja kwangu. Ameniletea vurugu sana. Kwa Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi ndio maana nimekuja kumuulizia.
Mimi naamini mke wangu ana hofu tu. Lakini pia Naina ni mtu mzima, huenda na mambo yake huko mtaani. Na akirudi atamuelezea kila kitu mke wangu. Si unajua damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo ndio maana ana hofu.
Ni kweli. Ni lazima awe na wasiwasi. Hata mimi pia nilikuwa na shauku ya kujua yuko wapi. Kama atakuja, kwa sababu sina simu, naomba taarifa basi aje nyumbani.
Basi fresh.
Sawa, nitashukuru sana kwa hilo. Mimi ngoja nikaendelea na pilika pilika zangu. Mambo vipi Ngosha?
Karibu sana shemeji. Uonekani. Yaani ulipopotea umepotea.
Mishemishe tu mwanangu. Ila mambo yakitulia tutaonana sana tu.
Nipe habari shemeji.
Samahani Ngosha. Hivi mara ya mwisho wewe kumuona Naina ilikuwa ni lini?
Unamzungumzia shemeji? Nafikiri majuzi ndo nilimuona.
Sasa mimi nahisi kuna tatizo. Yaani kama itatokea siku kumuona, mwambie nitafute. Maana kwa sasa hivi sina simu. Lakini pia nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Hakuna shida shemeji. Akija nitamwambia. Na hapa lazima aje. Lakini pole sana shemeji yangu.
Asante sana mwanangu. Nashukuru. Sasa mimi ningekuwa na 500 hapa ningenunua hata juisi mwanangu, ila leo sina kitu.
Usijali, usijali shemeji yangu.
Nichoke mwanangu. Nifanikishie hilo swala ndugu yangu.
Basi sawa.
Fresh.
Basi sawa, karibu sana.
Shukrani.
Haya poa.
Asante sana bosi kwa zawadi yako. Nimefurahi sana bosi wangu. Asante sana.
Karibu. Na kama ukiwa na shida nyingine yoyote ile, usite pia kuniambia.
Sawa bosi wangu. Sana bosi wangu. Haya sawa.
Hiyo simu umeipata wapi?